Like so, like so.
Like so. Ngoma iko slow tu kidesign yake.
Chris Kaiga on this one.
Yeah. In it, Raboranks Radio ndani ya Rada.
We are loud and clear. Kwa nini kesho?
Sinkesho jobana. Form ni ya leo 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 leo. Hakuna form.
Manze hadi we are back.
Ehe.
Ehe.
Naona umerock pale our new merchandise bana eh.
Merchandised.
Aya, yangu nilifua ni venye haijakauka, si unajua baridi mo fire. Ah, next time pia mimi nitarock.
Inakubalika jo. Kuna njeve mbaya crazy.
Eh, lakini bado black in it.
Black in it.
Eh, black in it.
Black in it.
Eh.
Hiyo ni black in it.
Ah, hii si black in it.
Hiyo ni black. In Africa hiyo ni black.
Eh, nye. Jina ni Mark the Entertainer hapa in it.
Yes, TYMO Raboranks ina the place manze, kama kaa unajua hivi ndio si ufanya jo crazy.
Uh-huh. Mhm. Crazy.
Ehe.
Rada ni gani bana?
Eh, niko easy.
Uh-huh.
Mwana vitu zimekuwa zikigo on bana. Ule mdema amekunywa Gilbinyo.
Niko eh?
Gilbinyo karibu adedi.
Alijua Gilbinyo yenyewe hiyo ni mafuta ya gari.
Hiyo ilikuwa bashi yake.
Haina noma. Unacheki hiyo nigga ilikuwa imemshika. Tuende kazi.
1 2 3 akafika 6.
Hiyo nigga ilikuwa ina marinate, ndio ilikuwa ina marinate. Naweza pata.
Hebu niambie walimtoaje kutoka hapo hadi mtaani?
Si lazima angebebwa.
Wa, hizo ni mizigo sitakangi.
Mzigo na imagine ni birthday yake.
Mzigo na atembei.
Lakini niliona kesho yake alikuwa fiti.
Eh, manze.
Yeah.
Kina jango ilimnyorosha mbaya.
Kidogo tu, kidogo tu. Lazima na yeye alijua I tell you saa hii anaweza ambiwa achukue mgilbiz mwingine ataitana. Haezi kubali.
Anaweza.
Hata kama nikukubali haezi kubali ile design ya kutu.
Unajuanga venye mabradha ulianga kusema aje? Ati bro, wale jana nilibleki, sasa ilikuwa na hangover, mimi pombe nimechorea.
Woza. Rada ni chafu sana. Mark the Entertainer hapa coming to tell you about Raboranks Radio. Raboranks Radio show mbaya sana, unaweza tupata Spotify, YouTube, hear this. Mambo ni hear this, hear this. Kule tunazoza mbaya, boy child pale, the two machampes chilling. Waza.
Juu hapa naona hapa watu watatingika. Mimi sidai hizo form.
Na pia kuna maoji unapataga yeye tu anakata tu, yeye anakata tu, yeye haja zake hajaishi tu.
Anakata. Lakini nilijua siri food.
Uko umejieka.
Fiti. Hawezi zima. Manyama.
Nyama unasikia nao ile food unaongelelea jo. Huwezi kuwa umetoka hapa umedishi kadhenga na unaenda.
Ai. Siende huku kule mamdura pia.
Mtura ni kitu ndio nao ukionaga zimeshika unachangamkiaga utu tu smoky, utu tu nyama tu huko kwa
Usiaja ndio ule msee wa mayai.
muite agonge ngapi?
Mbwegzi.
Mbwegzi.
Ndio nijenge?
Akitaka msupa.
Ndio nini?
Leo Meja alikuwa inaitwaje?
Alikuwa vitu zake.
Alikuwa Kiss.
Leo hadi nimecheki.
Asubuhi. Alikuwa anabongea venye ngoma yake, si unajua watu huko wamesema YouTube ngoma ni ya kunyai.
Na mbona Meja ngoma zake zinatolewa hivi nje?
Sasa hii by the way of late
Kumekuwa.
kumekuwa stories za piracy za mangoma sana. Bahati si ame launch album. Ngoma yake hiyo like Pete Yangu. Imesemekana jo, hata si ati imesemekana, we kama we ni mtu muziki, we ni mtu kusikiliza ngoma. Kuna udem wa Rwanda anaitwa, ni Rwanda ama ni Burundi? Anaitwa Butera Knowless.
Huyu ni nani sasa?
We ni dem wa Burundi. Sina nakwambia watu wanadhani siku hizi watu hawajakuwa diverse. We Gram unaweza pata wewe una muziki yako hadi unasikiliza East African music, tuseme Spotify yako. Kidogo kidogo umeenda pale inaitwaje? Rwanda, usikilize watu wa Rwanda venye wanaimba. Si wanaimba gadi na Kiswahili nini? Venye saa Otile Brown unapata sahii yenyewe amevuka mipaka sana huyo kijana, anasikilizwa mbali.
Mbaya.
Sasa hiyo design. Ai, ukicheki hizi ma Instagram za kina Nairobi Gossip,
Nairobi Gossip siku hizi wana handle the sauce ya kila kitu.
Washasema mi hadi nilisikiliza hiyo ngoma ya huyo dem na ya Bahati.
The same.
Bahati tuseme yenyewe huko yeah, she's a very big artist.
Odem anajulikana Rwanda.
Like tuseme venye tulikamkujua huyu nigga fulani waliimbaga Dusuma na Otile Brown. Huyu nigga ni mnoma sana kwao. Ni venye watu hawako wanamjua huku Kenya.
But unajua uko bado ndo develop story na YouTube bado
Sasa hii si hadi nikaa tu utapata ni views zake by the way ni the same kama za Otile Brown.
uko hivyo.
Huko huo nigga streams zake unapata zinafika kaa 80K Spotify, YouTube ana ngoma iko na less than kambao
20K.
20 million views hivi.
20 million.
Ngoma ikigonga ka ile iko na less than 20 million hivi, ni ngoma iko 3 months. Hata ijagonga 3 months, lakini ngoma ziko 3 months and beyond kamilioni.
Chana tuachane hiyo story. Diman nimesikia leo amelia shida jo.
Diman analia shida juu ya
Kandarasi.
kandarasi ya Odibet.
Odibet.
Kwani washamtoa kwa game?
Leo nina shida jo. Nimeenda kucheki cheki nini yake inaitwaje?
Gram gram.
Gram yake. Naona ameandika, majamaa, kama mnajua mna sign kandarasi, sign kandarasi ya long term, si hizi short short term. Ati wasanii wanaumia. Nimeenda kucheki kwani rada ni gani? Nikaona comment section msee anamuuliza, kwani Diman haukuinvitiwa?
By the way hakuaga kwa show. Hakuaga kwa, na nilinotice juu pia mimi nilichekia Adigo show.
Hakuwa kwa show. Adigo alikuwa?
Adigo alikuwa amepost kila kitu, alikuwaga pale nini, Adigo alikuwa ndani. Adigo alikuwa like hiyo kandarasi yenye ukweli, yeye alikuwa hadi alikuwa kwa show, huo jamaa ugali man akipewa ndae. Alikuwa hapo, alikuwa amepiga mapicha yeye, kazi yake tu ni Mungu ya halali, eh. Sasa lakini Mkare sikumspoti.
Zingatia. Mkare alikuwa amelewa hiyo weekend akazima sana.
Haina noma, lakini si unajua kani kandarasi jo inabidi ushow up.
Lakini sasa nikwambia kama wewe ni bro bana, tuko kandarasi nawe pamoja. Mark, mbona uende lakini uniache rani?
Si hivyo, si kuachwa rahani. Pia unasikia venye umesema hiyo story ya kusign kandarasi. We juu umesign nini, unanipata? Ni hii kitu isikuwe inakutupanisha. Sasa tuseme sisi tunataka kandarasi ya Odibet, eh? Hatuwezi taka kandarasi ya upuzi ati unapata tu tunawawika tu bure na si hawatusaidii. Wanafaa kutujenga.
Tujenge.
Unaweza pata sasa unacheki venye ugali man sasa yeye tuseme maisha yake tuseme imegeuka si venye alikuwaga.
Alipewa kandarasi ya mita 5.
Mita 5, 5 million bob na akapewa kandae.
Kandai.
Alipewa kawip.
Na unasikia gym yake imekuwa modern gym.
Cheki. Na bado ukumbuke yetu ni kutupa kadhembe na
Sijui tufanye hiyo challenge leo.
hiyo challenge ni nasty.
Nimeona hadi OG amefanya.
Nimeona ingine jamaa anaipiga bu inamhata. Inaenda inagonga manzi yake nini, inagonga keja inaharibu.
Bel sita.
Hiyo ni nimeona Flaqo amepost. Flaqo by the way ni mofa ya kwa hizo.
Ni crazy bana jo. Msana ananipigia sijui anadai aje.
Rada ni DJ, hebu sikia rada.
Unanimaliza maliza, unanimaliza maliza. Flaqo. Flaqo amedu nini?
Flaqo ni mofa ya, yani tu vines tu yenye anapiga.
Flaqo naye ni mcrazy. Sijui creativity yake kuna msee, kuna wasee wanamchongea.
Siku hizi yuko na team. Sijui kuchongewa lakini siku hizi yuko na team.
Ni team.
Yuko na team yake. Lazima ukuwe na team. Huwezi
Hadi Crazy Kennar basi.
Sio Crazy Kennar team yake unaijuaga kutoka kitambo. Na hiyo move nayo hiyo squad everywhere.
Everywhere.
Au mdemu wake wale maboy wake. Hiyo ndio squad yake.
Kennar anatonga video every now and then.
Every daily ni content bro.
Msa anapata ngapi time ya kuedit, time ya kushoot.
Kuna time aliwahi kuwaga inaitwaje hii Ebru TV. Akasema kitu anapenda tu ni story na editing.
Kuedit. Niliona hata siku ingine anaenda kandarasi sijui ni wapi. Kina ako juu ya front seat ana edit tu na lapi hapo tu. Ana edit tu. Alafu kandarasi anaenda anaipiga ronga. Ilikuwa hii weekend imepita hii.
Au jamaa mimi kuwaga nimemtambua. Siku hizi anakula vizuri, si alifungua gadi kale ka restaurant na huko. Yeah.
Makandarasi kama hizo bana tebu tuzitafuta hata sisi.
Kandarasi jo tusikieni jo Raboranks Radio jina kubwa.
Je bana jo, tutaandika proposal tuwatumie kwa hizo email zenyu, make sure mnaziread jo, msiseme ati hizo sikuwa na email ama nini.
At Raboranks Radio pale Instagram, Facebook, Twitter utatupata pale, content yetu iko hapo.
Iko hapo.
CV Mauano.
CV, portfolio.
Vijana tu wapianga wapoza, wanaga shughuli mingi ni kupromote tu.
Na tuko mtu less mbaya.
Wagwan job bro.
Muona ngoma ya kadi ya nani? OG. Kwani ni kesho?
Oji. Si alitoka majuu akauliza kwani ni kesho, rada ni gani?
Hiyo ngoma iko chini.
Anaitwaje? Ile anaitwa Mato ama anaitwa Wizo.
Nani? Wizo.
Wizo aliua. Wizo aliua ngoma hata kaa haijazaliwa joba.
Haijazaliwa bana. Ama unasemaje opinion yako honestly?
Hiyo kwani ni kesho?
OG, that's not one of his best works.
Manze jo, anaweza alifanya tu niko majuu na napata Kenya, acha niwaangushie kitu.
Alitoa tu. Angeigonga ka Yes Bana.
Yes ba.
Yes Bana ilikuwa mofa.
Kwa nini kesho? Ni kama tunaimba kama kwaya.
Lakini wacha. Ashafika, amefika hiyo mtaa.
Ai, angepiga kidrill ama kirap rap.
Amefika. Sahi hiyo ngoma iko na views ngapi?
240 something, 240 240K.
Unacheki. Na ukumbuke hao ni loyal fans wale watu.
Hawa subscribers hao.
Hao wanamtambua.
Imefika trending list.
Hakuna.
I want manzi ya Chris Kaiga manzi. Laja pia ngoma ni crazy.
Huyu kijana ni mofaya.
Hiyo ngoma ni crazy.
Shit.
Kutoka video.
Mi bro, mi husemaga yenyewe unacheki, take your time. Chris Kaiga kwa hii industry ya Kenya, huyu jamaa ana ngoma mingi like ile designer tu unaweza pata anaweza. Singles zake ni kidogo lakini nazo ni anthem.
Ah, zimehit, ni mahit.
Vitu noma noma.
Kitu safi on the chain chain.
Anatulia, anatulia. Akikuachilia production mbaya, ngoma mbaya.
Video mbaya.
Na Chris Kaiga jo.
Nani ndo the behind him?
Sitaki kukuchocha.
Management ni nini?
Mi sijui rada yake. Mi hukuwa nimemfollow lakini pia yeye hukuwaga chini ya maji.
Ni crazy. Mimi sikuwagi nimemfollow.
Talent yake mimi nimekuwaga nimeitambuaga.
Mnoma.
Nakwambiaga hii mziki, we nilianzaga kukuwikia lini Otile Brown ni star.
Ah, Otile Brown kutoka tena.
Na ukaanza
Ona ametoa ma hit song kama ngapi?
lakini like star Kenya sahii unajua hakuna artist ka Otile Brown. Hata Sauti Sol. Si alisapa Sauti Sol YouTube views. Sahii ni kama amefikisha kitu kama 193 million streams za ngoma zake zote. Spotify ni yeye.
Willy Paul.
Willy Paul. Poze bana haezi uma. Na si ati ni kwa ubaya.
Ay, Poze ni mzii, usiseme hivyo.
Raboranks msichome. Lakini haezi uma Otile Brown.
Kwa nini?
Like si unajua numbers matter, eh?
Una na
Numbers matter, nini nini. Products zenye ametupea zenye ziko YouTube nini nini, album yake ya Poze. Ukicheki na ngoma za Otile Brown venye zinareceiviwa huku nje. Otile Brown, Willy Paul si ati nini, mi naweza sema top 3 Kenyan artist Willy Paul yuko ndani.
Ni mnasti, ni mnasti.
Lakini sahii Otile Brown jo.
Album ya Bahati.
Umeisikia?
Anasikia imewekwa Times, ilikuwa? Times Stars New York.
Ni Times Star ama Times Square, yeah.
Times Square.
Like
New York.
hiyo ni win bro ama.
Hiyo ni win msi. Wewe unaona kama amepigwa album ya Apollo G kwa hapo, ya Bahati iko hapo, na Culture 3 iko hapo.
Lakini si maybe sasa unaweza pata ni kulipia.
Ah, hiyo ni win. Yeah, ni si nikulipia niliona ni do mob kwanza.
When you pay, si unajua.
Sijui ni 1 million, $1 million.
Yeah. Lakini na tuseme product wise.
Ah, hiyo album yote ni crazy. Sijasikia ndio. Lakini venye Bahati nimeona ameinvest kwa hiyo ngoma.
Nilisikiliza ngoma ilinimaliza pale ni Bahati Rayvanny. Like that's a song you should listen.
Sijasikiza.
Huyu kijana yuko pabaye ni mnoma tu, ngoma zake album yake iko Boomplay, iko Apple Music, utaipata Spotify.
Mbona Bahati anatumia kiki kutrend ama kudu kuraise views?
Hakuna kiki gani? Kiki gani?
Sio alikuwa anavuta tuje.
Hiyo ya siga.
Nivute aje?
Hiyo alikuwa anaiva kisiga. Lazima watu wachachishe.
Si ndio kiki.
Mbona King Kaka pia akitoaga album yake alikuwa amefanyaga mamambo huku kupigaga mapicha na machoko chitao nini nini. Like lazima umarket album yako. For him mi naweza sema yenyewe mnaweza dhani,
Octopizzo anawapatia intrude.
lakini saa Octopizzo jina ishakuwa ni big.
Na Octopizzo mimi najua marketing strategy yake ni mob man.
Ni Mofaya. Octopizzo, Sauti Sol au watu game zao like sai Nyashinski au watu wa wacheza si game ya kawaida huku, marketing strategy zao ziko like in another big deal.
Crazy. Maze show bana jo.
Rada ni gani? But umekuwa ukisikia hii rada ya hao wasichana mawara wanapotea potea.
Story ni gani?
Jo, nimekuwa nikicheki rada si safi huku nje. By the way brother jo, hata ukitokaga ukienda place chanua mtu, hata chanua mtu ajuage niko hii mtaa. Si story ati unatoka tu hivi una ghost unapotea.
Ndio kwanza makorona amekuwa akinichachia story jo bana.
Watu huwa wanapotea na si ati nini, ukikidnapiwa umepotea hivyo bro.
Na story ya kidnapping mbona ni imekuwa more hivyo?
Sijui rada ni gani lakini job Wadhi mkiwa huko machampe, machampes.
Machampez, two champs hapa hivi wanawaambia man.
Mkuwe safe mke.
Share your details manze mahali uko jo. Usizime simu, usizime simu.
Jabana, story ni chapia mtu hata kaa ni parojo, hata kaa ni morio wako.
Ama ni mtasis mtaani.
Ajuage mtaratara umeingia tao, ama umeenda kugotea mama, ama umeingia shughuli.
Na ukuom back.
Wanajua unapata tu kuna mtu mmoja yuko na mtaratara. Kuna watu wanapotea na si fiti.
Tunapotea mbajo. Manze.
Si form. Timo, hebu imagine wewe ni mzazi jo, ati mtoi wako tu ametoka gatu nje, hautaimuona tena.
Na umoni for 2 days unashangaa, rada. 3 days, 1 week.
Na hata haja communicate.
Piga simu mteja. DCI ni kwa mochari hapatikani.
Naanza sasa sikia hiyo ni rada gani hadi mochari.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Si fiti. Nimekuwa nikicheki.
Na kafi ni 10. Manze jo, make sure na subscribe to our YouTube channel Raboranks Radio.
Follow pale Instagram Raboranks Radio. Pia mimi naitagwa Max the Entertainer huko Instagram.
Kijana wa mapozi.
Mapozi kabisa. Timo usikii rada ni gani? Nilikuwa katu yade juzi juzi nikasikia mtu amesema, Mkikuyu ni mtu mwingine tricky.
Trick.
Ati yeu kwa shapel waru hata before ajue ni nini atapika.
Na mega 20 liters ya maji hapo kando.
Hiyo kitu ilinichangamsha. Ati?
Nikupe ingine. Msee amepewa salary ya mwezi 2. Anaanza kuambia watu tafuta pesa tufanane. We.
Ingine ni usiniulize nilifanyia nini mshahara yangu ya kwanza. Niulize mshahara yangu ya kwanza ilinifanyia nini?
Ilikufanyia nini? Ulilipa deni. Manze, subscribe to our channel, we are out.
Waza.
I want, I want, I want.